السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحمدك ربي وأستعينك وأصلي وأسلم وأبارك على خير خلقك ومصطفاك وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداك. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين. إخوة الأحباب، بعدكم شكر الله سبحانه وتعالى، tuligusia mukaddima kuhusu kisa kikubwa miongoni mwa visa vilivyosimuliwa na Qur'an, Qissatul Karim ibn al-Karim ibn al-Karim Yusuf bin Yaqub bin Ishaq bin Ibrahim alayhim wa ala nabiyyina afdalu salati wa atammu taslim. Kisa cha Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam ndiyo kisa tulichogusia darsa tuliyokuwa nayo nyuma. Allah subhanahu wa ta'ala amekieleza kisa hiki katika sura moja, ikiwa sura imepewa jina lake. Na kisa hiki, ndugu zangu Waislamu, fiha alafu al-ibar wa alafu ad-durus wa alafu al-istinbatat. Unapokisoma kisa cha Sayyidina Yusuf alayhi salatu wassalam, utakuta mengi ambayo yana mazingatio ndani, utajifunza mambo mengi kweli kweli. Aya ambazo zimo ndani ya sura hii na masimulizi ya Allah subhanahu wa ta'ala kulingana na kisa cha Yusuf alayhi salam, kunapatikana mambo ambayo ni siri kubwa fi alhayati alijtimaiya, katika maisha yetu sisi, katika jamii yetu sisi Waislamu, wa fil hayati alusariya, vile vile tutaona mengi yanayojitokeza katika maisha ya familia, wa fil hayati shakhsiya, vile vile hata maisha ya mtu tu mwenyewe, maa ghairihi wa maa aqaribihi, pamoja na rafiki yake pengine mwenzake anaishi naye au ndugu zake au jamaa zake. Kullu hadha yattadhihu fi hadhihi alqissa alkarima. Mambo mengi haya yamekusanywa ndani ya kisa hiki, qissatu nabii alkarim. Na jambo ambalo la shangaza, visa vyote ambavyo vimeelezwa na Qur'an, qisasul anbiya jaat fi alquran alkarim fi mawatin mutaaddida, visa vingi vimezungumzwa katika sura mbalimbali na vimekuja kurudiwa. Mfano, ukichukua kisa cha Sayyidina Musa alayhi salatu wasalam, takarrarat 17 marra, kisa hiki kimerudiwa ndani ya Qur'ani mara 17. Kimezungumzwa sura hii, tutakwenda sura nyingine. Na ajabu, katika kila sura kinapozungumzwa kile kisa, laha tariqatan takhtalifu an tariqati allati qilat fiha, utaona masimulizi yake au lugha imebadilika tofauti na lugha iliyotumika katika sura nyingine. Allah subhanahu wa ta'ala katika sura hii atazungumza hivi, sura nyingine anakuja na uslub mwingine, isipokuwa kisa hiki kimoja peke yake lam tatakarrar fi alquran alkarim, kimetajwa sura moja hakikurudiwa tena. Hii ni siri kubwa ya kisa hiki cha Sayyidina Yusuf alayhi salatu wassalam. Sayyidina Yaqub alayhi salatu wassalam, tuligusia kwamba alikuwa na watoto 12, waladani min zawjatin, Wa kana saghirain athirain ala qalbihi sallallahu alayhi wasallam. Hawa watoto wawili ambao Nabii Yaqub alayhi salatu wasalam aliwapata mwisho mwisho kupitia kwa mama Rahil. Watoto hawa baada kuzaliwa Binyamin, mamake aliondoka ulimwenguni, wakabaki wadogo, mama yao hayupo. Hawa watoto wawili kana athirain ala qalbi Yaqub, wakawa ni vipenzi sana kwa Nabii Yaqub, aliwapenda sana, ahabbahuma hubban shadidan. Wanavyozungumza muarikhin wanasema Nabii Yaqub aliwapenda sana hawa watoto wawili liasbab, na ziko sababu ambazo zilimpelekea Yaqub kuwa na mapenzi zaidi ya wale wengine. Aliulizwa bwana mmoja katika hukama, ayu auladika ahabbu ilaik, katika watoto wako ni mtoto gani unampenda zaidi? Jawabu la huyo hakimu anasema asaghiru hatta yakbur, yule mdogo wao nampenda zaidi mpaka na yeye akiwa mkubwa. Walghaibu hatta yaud au hatta yarji, na yule ambaye yuko mbali hayuko machoni mwangu huwa nampenda zaidi kuliko watoto wangu wengine mpaka atakaporudi. Walmaridhu hatta yashfa, asema na mwingine ambaye nampenda zaidi ni yule mgonjwa mpaka siku atapata shifa, akiwa amepoa basi anaweza kuwa sawa na wenzake. Kwa hivyo Nabii Yaqub alayhi salam katika hizi sababu tatu, ana sababu moja iliyomfanya kumpenda Yusuf na Binyamini zaidi kuliko watoto wengine, liannahuma saghirain, kwa sababu hawa wawili ndio wadogo, wale wengine wote walikuwa wakubwa. Alafu lilochangia lingine, huruma alizokuwa nazo kwa sababu mama yao hayupo. Watoto hawa wawili ikawa ni mtihani mkubwa kwa Yaqub na wanawe waliobaki. Allah subhanahu wa ta'ala katika hawa watoto ambao anatueleza Yusuf alayhi salam ndiye anayemkusudia, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala alijalia kwamba pia katika wanawe amepewa uzuri wa ajabu sana. Habahu Allahu min jamalin wa wasamatin, Mwenyezi Mungu alimpa uzuri unaovutia sana, umbo zuri. Nabii Yaqub likachangia hili pia kumpenda zaidi Yusuf alayhi salam. Akiwa ni kijana mdogo, hajapita umri wa miaka 12, tuseme miaka 10 au 11, baadhi ya kauli za wana ulama wanavyoeleza, wanasema Yusuf alayhi salam aliota ndoto siku moja, na ndoto ile ilimshangaza, ikambidi amweleze babake. Na ulama wanasema jaala Allahu subhanahu wa ta'ala ar-ru'ya min lawazimi bani Adam, Mwenyezi Mungu katika mambo aliyompangia mwanadamu ni lazima yatokee. Mwenyezi Mungu alipanga ndoto humjia mwanadamu, na ndoto ile huwa ina sababu tofauti tofauti, wakati mwingine ina mafunzo, na ndoto zinagawanyika mara tatu: arruya min Allah subhanahu au min almalak au min ash-shaytan. Yawezekana ndoto ikawa inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala au shaitan au pengine malak min almalaika. Na Allah subhanahu wa ta'ala idha arada an yubashshira 'abdahu almu'min au an yuhadhirahu au yu'allimahu au yub'idahu an ma'siyatin, Mwenyezi Mungu akitaka kumpa bishara mja wake mu'min, anataka kumkanya jambo fulani, mathalan kumtahadharisha, au Allah anataka kumfunza mambo fulani, au anataka kumweka mbali na maasia, Mwenyezi Mungu hutumia njia gani? Kama ni nabii, an tariqi alwahi, Mwenyezi Mungu huleta wahi kwake. Lakini mtu wa kawaida, mja mwema, Allah subhanahu wa ta'ala anataka kuzungumza naye, Kumpa bishara, kumjulisha mambo muhimu makubwa, kumfundisha jambo la kheri au kumweka mbali na maasia. Ni njia gani hutumia? Ulama wanasema Mwenyezi Mungu hutumia tariqatu ru'ya, anatumia njia ya ndoto, anamletea ndoto mja wake yule, na ikawa anafahamu mambo fulani anayoyataka Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi ambayo ameipokea Ata bin Yasar radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam lan yabqa min an-nubuwati illa al-mubashirat. Mtume anasema hakutabakia utumi tena kwamba kuna mtu ataletewa wahi kama manabii, isipokuwa kitakachoendelea ni mubashirat. Qalu wama almubashiratu ya Rasul Allah? Masahaba kamuuliza nini maana mubashirat? Qala sallallahu alayhi wasallam ar-ru'ya as-saliha yaraha ar-rajulu au tura lahu. Mtume akasema mubashirat ni ndoto nzuri, mtu ataota aone jambo fulani, au mwenzake ataota kumuonelea lile jambo mwenzake. Yani ile ndoto itakuwa inamkusudia mtu fulani, lakini inakuja kwa mtu fulani. Mtume akasema juz'un 46 juz'an min an-nubuwa. Kwa hivyo ndoto nzuri ni miongoni mwa mafungu 46 za utumi. Yani wahi uko njia nyingi. Mtume anasema katika njia za wahi moja ni ndoto katika mafungu 46. Kwa hivyo ndoto ina umuhimu wake ndugu zangu Waislamu, kwa mu'min hasa. Na tunakusudia ndoto inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna ndoto za sheitan, hizi zinaitwa adghathu ahlam, la maana laha, ndoto hazina maana yote. Sayyidina Yusuf alayhi salatu wassalam, ndoto gani aliyoiota usingizini? Allah subhanahu wa ta'ala anasema qala ya abati, alikuja kumuita babake kando chumbani wakiwa wao wawili, kaambia babangu, inni raaitu ahada ashara kawkaban, mimi usingizini nimeota nimeziona nyota 11, washamsa na jua, walqamara na mwezi, raaituhum li sajidin, nimewaona hawa wote wananisujudia mimi. Hapa Yusuf alayhi salam ndoto yake ametumia lugha iliyo na maajabu yake. Ulama wa tafsiri wanasema ndoto zote zilizozungumzwa ndani ya Qur'ani zilikuja kwa uslubu al-mudhari', inni ara. Hakuna mmoja aliyeota ndoto yake akasema inni raaitu, isipokuwa ya Yusuf alayhi salam. Nabii Ibrahim alimwambia mwanawe Ismail, ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuk. Nabii Yusuf alipokuwa jela alikuwa na wafungwa wenzake wawili, wakaota ndoto kila mmoja. Allah anasema qala ahaduhuma inni arani ahmilu fawqa ra'si khubzan ta'kulu at-tayru minhu. Mwingine naye akaeleza inni arani asiru khamran. Alafu mfalme alikuweko wakati huo asema inni ara sab'a baqaratin simanin yaakuluhunna sab'un ijaf. Ndoto zote zinakuja kwa lugha ara, isipokuwa ndoto ya Yusuf, qala ya abati inni raaitu ahada ashara kawkaban biuslub almadhi. Ulama wanasema tofauti ya hizi ndoto zingine na ndoto ya Yusuf ni kwamba hii ndoto itahitaji muda mrefu kuja kukamilika, pengine 40 sana, lakini ndoto za hao wengine ni muda mfupi tu. Kwa hivyo ndio sababu ikaja uslubu almadhi. Yaqub alayhi salatu wasalam amemsikiza mwanawe vizuri. Fahima Yaqub min hadhihi ar-ru'ya as-saliha anna lighulamihi mustaqbalan kabiran wa sha'nan 'aziman min maidan ad-din wa maidan al-qurb min Allah azza wa jalla. Yaqub linabii aliposikia hii ndoto alifahamu mambo makubwa sana Alijua kwamba huyu mtoto wangu atakuja kuwa na mustakbal zahiran, yani maisha yake mbeleni yatakuwa maisha makubwa, na huyu atakuja kuwa na cheo kikubwa sana na daraja upande wa dini na kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Kulingana na lugha aliyozungumza Nabii Yusuf asema, nimeona nyota 11 na jua na mwezi. Katika siyaki ya lugha ilikuwa malizia aseme raaituha li sajidi, nimeviona hivi vitu vinanisujudia. Jua, mwezi na nyota, hivi ni vitu havina akili. Katika dhamiri ya lugha ni kwamba raaituha li, nimeviona vinanisujudia. Lakini Yaqub anasema raaituhum li sajidin, nimewaona, maana hawa ni watu. Kwa hivyo Yaqub alayhi salam akafahamu vizuri ashamsu alqamaru alahad ashar, kwamba hawa ni ndugu zake na hapa nakusudiwa mimi na mamake, ama katika riwaya nyingine khalati yake. Kwa hivyo Yaqub akamwambia pale pale mwanawe, ya bunayya la takhsus ru'yaka ala ikhwatik, hii ndoto umenieleza mimi, usimweleze tena yoyote, usimweleze yoyote katika ndugu zako. Fayakidu laka kaidan, wakijua hii ndoto watakufanyia vitimbi vikubwa, na sababu itatokana na shaitan. Inna shaitana lilinsani aduwwun mubin, shaitani ni adui wa mwanadamu, na ndoto yako inaonyesha mambo makubwa. Na kweli, kwa nini anakanywa Yusuf asieleze ndugu zake? Kwa sababu hii ndoto fasiri yake moja kwa moja taqa'u fi qalbi al-ikhwati al-ghira wa yaakulu qalbahum al-hasad. Wakishajua tu kutaingia wivu na hasad, kwamba huyu atakuwa na daraja kuliko wao. Jambo ambalo ulama wamelizungumza, wanasema ash-shay'u thabitu anna al-aba wal-umma la yahsudani ibnayhima wala yagharani minhu. Watu wawili peke yake dunia hii hawana kinyongo na mtoto yoyote yule. Yani hata mtu akapata ufalme akapata cheo, baba na mama hawawezi kuwa na chuki au hasadi na mtoto wao wala wivu, hawa wawili peke yake. Lakini kama ni ndugu, anaweza kumhusudu ndugu yake. Baba hufurahi anapomwona mwanawe ana hali nzuri kuliko yake, mwanawe akiwa tajiri kuliko yeye huona raha, akiwa mfalme hufurahi kuliko mtu mwingine. Kwa hivyo Yaqub anamwambia usiwaeleze ndugu zako hii ndoto. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupangia neema kubwa, na hiyo neema anataka kuikamilisha katika nyumba ya Ibrahim. Wewe utakuwa mfano wa Ishaq na Yaqub na babu yako Ibrahim, yani maana utakuwa nabii. Tumwache hapa Yusuf alayhi salam amemweleza babake ndoto yake na amepewa wasia asizungumze mahali popote. Je, baadaye wasia huu ulitimia ama ulikwenda makosa? Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.